Moving on, Martin Mwau Nzyuko, one of the four young men abducted in Mlolongo last December, has been laid to rest at his parents' home in Du Village, Kaiti, Makueni County. His burial was marked by emotional appeals for justice, with family members and local leaders, including Senator Dan Maanzo and Kaiti MP Joshua Kimilu, questioning the circumstances surrounding the disappearance of the four men. The leaders accused the government of being complicit in the abductions and demanded accountability.
Na meva mekia ba ni wewe, ni wewe Bwana. Ani sitwani ya Kristo Yesu inakuboya.
Kwa nini hiyo masiku yote hamujawahi tuambia nani ameua Martin? Na hii mchezo hatuitaki ya paka na panya, ati kusema Martin, wengine wanataka kupeleka hivi hivi. Tunajua ya kwamba huyo kijana na wale wengine watatu ambao bado wawili tunaendelea na kuwatafuta hawajapatikana, waliabductiwa, alafu huyu akapatikana akiwa ameuliwa. Serikali, mnajua nani ameua Martin, na tunawaambia mtuambie nani ameua Martin.
Mimi nasema na naomba Wakenya wote, naomba serikali, ule anajua wale wengine pahali wako, tafadhali, maanake mnajua mahali, kama mwafungia mnajua, kama mliwaua na mkatupa mnajua. Tafadhali tu peana ujumbe kwa simu yangu ama unipigie simu ndio niweze kueleza hawa wazazi watoto wao wako wapi. Huyu amepatikana, sasa swali, nani aliua yeye?
Moving on, Kakamega Governor Fernandes Barasa.